Ya I'm King Genius. Leo nataka nikusaidie rafiki yangu. Unajua kama unataka ufanikiwe katika haya maisha na unahisi mwili wako una vifungo vyovyote, na kama vile vifungo vinakutesa, umeenda kwa waganga sana, kwa sababu sio kila jambo ni lazima uje kwa mganga wako au kwa Taz Genius. Hapana, hii unaweza ukafanya mwenyewe. Listen, nisikilize kwa makini. Hii unaweza ukafanya wewe mwenyewe kama utapata maziwa halisi ya ng'ombe, yaani yule ng'ombe maziwa yale yamekamuliwa, sawa, yale maziwa yamekamuliwa, unaweza ukaacha mikosi yako na nuksi yako kupitia maziwa na yai la kienyeji. Sasa sijui unafanyaje, nisikilize kwa namba 0670 19 19 19. Unachotakiwa kufanya ni wewe manuizi yako, utachukua yai la kienyeji moja, utachukua maziwa fresh yaliyokamuliwa, pia utachukua majani fulani wanaita mfauongo. Ni majani fulani ukiyashika huwa yananywea. Kwa wale ambao wamekaa porini wanaelewa nazungumza kitu gani. Vile vitu utatafuta na ndoo yenye maji. Yale maziwa kama ni lita 1 utachanganya mule kwenye yale maji. Yale majani ya mfamuongo utachanganya mule. Utachukua na lile yai la kienyeji. Hakikisha unapokoga usitumie chombo chochote. Kama utatumia chombo kwa kuogea, huenda kiwe kifuu cha nazi kwa kuchotea kujimwagia. Kama utakosa kifuu cha nazi, tumia mikono yako kwa manuizi unayotaka wewe. Hiyo ni njia ya kusafisha mkosi, kusafisha maagano, kusafisha laana, kusafisha jambo lolote ambalo ulifungwa. Hata kama ulilogwa leo, unahisi uchawi ule ni mkubwa sana, huwezi kutoka. Hii ni njia my friend ambayo itakusaidia sana kwa namba 0670 19 19 19. Sasa unachotakiwa kufanya, vile vitu ulivyoviweka mule tayari una manuizi yako na lile yai la kienyeji liweke mule. My friend, hii itakusaidia sana. Utapokuwa umeoga, lile yai huwa linabaki chini. Cha msingi, ulivyonuia manuizi yako yote na umeoga, chukua lile yai, nenda sehemu yoyote, makaburini, jalalani au njia panda. Sema hivi, wala hautumii kutumia vitu vingi. Sema hivi: mikosi nuksi niliyoyasema yote nayaacha hapa. Ukiliacha lile yai, kama atakuja kuchukua kunguru, itakuwa ndio mikosi imemwendea yule kunguru na mambo yako yote itakuwa ni yule. Kama ataliokota mtu, jua mikosi yake itaenda kwa huyo mtu. Kama litapasuka lile yai, jua ile mikosi yako ndio umeshaivunja. Lakini pia lile yai kama litakaa pale pale, jua kabisa yule aliyekufanyia kama alikuloga, kama litazidi ndani ya siku 7, ikifika 7, yule mtu aliyekuroga lile jambo litarudi na utamjua kwenye ndoto, utaonyeshwa. Ni simple, unashindwa kufanya haya. Mfalme wako nimekufundisha. Lakini pia nataka nikuambie hii dawa, umeiona hii? Hii inaondoa sumu katika mwili wako, vyakula tunavyokula. Lakini pia sijasahau kiboko ya uzazi kwa mama unayesumbuliwa. Ninazo nyingi product nyingi, nimejipanga upya, lakini pia nitawafurahisha kwa wale watu wangu wote wa mikoani. Nataka na nyie iwe fursa kwenu kuwapa dawa bure kama mjaribu, alafu mnipe mrejesho. Najiamini, ndio maana natoa bure, sitaki kukuuzia. Kaa na mimi nifuatilie. Lakini pia kuweni makini huko mitandaoni, akaunti nyingi fake. Hakikisha anayetaka kukuhudumia akikwambia bana nitumie hela, hakikisha jina linakuja Tazi Richard Nonya. Asante sana, nawapenda sana. Mimi ndiye rais wa dawa, mfalme wa dawa, king kabisa. Aise, ninawapenda wananchi wangu, tuko pamoja.